Kwa majina naitwa Hashim Omar Ramadhani. Siku ya leo niseme ni siku maalum na ni siku special kwa ajili ya mfanyakazi wangu. Nasema ni mfanyakazi bora kwa sababu ni binti aliyedumu katika ofisi yangu kwa muda mrefu. Ni tofauti na mabinti wengine, unampata mfanyakazi anakaa mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka mmoja, akizidi sana ni miaka miwili ameondoka. Na hii inanipa picha gani? Kwamba unapopata mtu akafanya kazi kwa muda mrefu, ina maana tayari kakubali, kawa mwaminifu, lakini pia anaishi vizuri na mwajiri wake. Na kumekuwa na shida kubwa hasa kwa waajiri walio wengi kutokana na wafanyakazi, lakini pia hata wafanyakazi wenyewe kutokana na waajiri wao kwa sababu mbalimbali. Hii inatuma salamu kwa waajiri pia watambue kwamba ni jinsi gani ya kuishi na mfanyakazi kwa muda mrefu, ni jinsi gani ya kumanage mfanyakazi aweze kufanya kazi kwa uaminifu na kwa kujiamini katika ofisi anayofanyia kazi. Binti huyu hapa Binadia, nimeamua kumtunuku cheti hiki cha pongezi. Ni kwa sababu tu kwamba amekuwa mfanyakazi bora, lakini amefanya kazi kwa muda mrefu tangia mwaka 2018 mwezi wa 7 mpaka leo tunapoongea 2023, ni miaka 7. Ni kitu ambacho kwa wafanyakazi walio wengi ni adimu kukikuta kwao. Kwa hiyo nimeona nimpongeze, nimeona nimwandalie keki, lakini pia nimeona niite majirani katika ofisi zetu pale ili waweze kushuhudia ni jinsi gani nimemthamini binti huyu na kumpa pongezi kama hizi.
Natoa funzo gani?
Hii ni funzo kwa waajiri wote, lakini pia kwa waajiriwa wote. Nasema hivyo kwa sababu matatizo hayapo kwa waajiri peke yao. Matatizo pia yapo kwa waajiriwa. Mwajiriwa unakuta ameajiriwa sehemu fulani, pengine analipwa milioni 1. Lakini akipata mwingine anakuja na mrubuni anakuambia nitakulipa milioni 2, kaondoka hiyo ofisi. Lakini akienda kula anatelekezwa, anashindwa tena kurudi kule ambako alikuwa anapata milioni 1. Hiyo ni moja. Lakini pia unakuta mfanyakazi anafanya kazi kwa kujituma. Wale wanaowahudumia wale wateja wanatamani kupata huduma yake yule binti. Wanakuja na mrubuni, njoo nipeleke sehemu fulani wanalipa vizuri kuliko hapa. Akishaondoka kule anaenda kufanya kazi hata kwa mshahara mkubwa, lakini anapata manyanyaso kuliko alivyokuwa anafanya kwenye kazi ya hela ndogo. Kwa hiyo yote ni funzo kwa wale walioajiriwa kwamba anapopata sehemu akafanya kazi, wakikubaliana mshahara hata kama ni shilingi 20,000, basi arizike na athamini kile anachokipata kuliko kwenda kupata kikubwa ambacho kitakuwa ni mateso kwako. Lakini pia kwa waajiri, unapopata mfanyakazi ukaona ametii na utaratibu na masharti ya ofisi yako, basi pia mpe pongezi, mpe shukurani na hajue kwa ni jinsi gani bosi wangu ananikubali katika utendaji wangu wa nini wa kazi. Na hii ndo salamu nayoituma kwa waajiri wengine wote pia na waajiriwa, lakini sio kwa wafanyakazi wa ofisini peke yake, hata wafanyakazi wa ndani wakipata motisha kama hizi watafurahi na watafariji kuendelea kufanya kazi za ndani. Unakuta kuna mwajiri na mwajiri mfanyakazi wa ndani anamchukulia kama mfanyakazi tu, lakini basi yule mfanyakazi akiwa mchukulie kama nani? Kama mwanao au kama mdogo wako. Na ndivyo nilivyomchukulia mfanyakazi wangu wa ofisi kama mdogo wangu. Kwa hiyo tunaishi kwa amani na kwa furaha na anatamani kuendelea kuwepo. Kwa hiyo niseme wafanyakazi wa ndani pia wananyanyasika katika hilo, lakini pia waajiri wananyanyasa wafanyakazi wa ndani. Hii yote ni salamu natuma. Kwa hiyo yule mwajiri binti yote au kijana yote katika kazi yake amthamini, hata viwandani anapokutengenezea mazingira ya kazi yako yakaenda vizuri, ukafanikisha katika kazi zako, basi mthamini yule aliyekuingiza kile alichokiingiza. Kwa hiyo mimi mpaka hapo nimetuma salamu kwa kila mtu anayenisikia popote pale, ajue kumwajiri mtu sio ili sababu unamlipa mshahara basi unaweza ukawa mnyanyasaji kwake. Ishi naye vizuri kama ndugu.
Sifa za mfanyakazi ni zipi ambazo zimekusukuma wewe mpaka ukaamua kufanya surprise hiyo?
Sifa ya kwanza kwa mfanyakazi wangu, amekuwa na customer care vizuri kwa wateja, sababu salamu nazipata kutoka kwa wateja anaowahudumia. Lakini sifa ya pili, mfanyakazi wangu amekuwa ni mtu anaye jali wajibu wa kazi yake, amekuwa ni mtu anayewahi kazini, amekuwa ni mtu anayetoka kazini kwa muda ambao tumekubaliana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna mwingine ikishafika saa 11 pochi tayari iko begani, anawahi kuondoka, lakini yeye anahakikisha hali imekaa shwari, hamna mteja anayekuja tena na muda umefika, anaondoka. Lakini pia katika kujihimu kuwahi kazini, anawahi kufungua muda ambao tulikubaliana. Lakini pia ikitokea dharura, pengine ana shida ya kiafya, anajisikia vibaya au kuna dharura au kuna msiba mtaani, ananitaarifu mapema usiku, bwana, kesho nitachelewa kufungua sababu nitakuwa na 1 2 3. Huyo ndo mfanyakazi bora kuliko yule anaamua narara tu, mimi najisikia narara tu, una taarifa yoyote. Kwa hiyo vigezo vya mfanyakazi bora nimevipima kupitia njia hizo. Lakini pia uaminifu. Katika hizi kazi wanakuambia mshahara peke yake hautoshi, lazima uwe na ganji. Lakini binti yangu nimekuwa nikifuatilia tangia nimemwajiri, amekuwa ni mwaminifu. Niwe nipo Mwanza, niwe niko safari, uaminifu wake nimeendelea kuona, kila anachokifanya ndicho anachokiwakilisha kwangu, wala hana habari ya kuzuga zuga. Kwa hiyo naamini kabisa ni mfanyakazi ambaye ni makini na naendelea kumhitaji siku zinazokuja usoni.
Kiukweli kwa ambacho naweza nikasema ni kushukuru sana, wala sikutegemea wala sikutarajia Na wala ni kitu ambacho sijakijua. Ni kama surprise. Sikujua chochote mimi mpaka napofika hapa ndo nagundua kwamba kumbe ilikuwa ni surprise. Napenda kushukuru kwa sababu ni kitu ambacho kwangu sikukitarajia wala sikukiwaza. Sijui hata nisemeje. Nikushukuru sana.
Tupe siri ya mafanikio yako.
Siri ya mafanikio yangu, yaani kikubwa ambacho ni kujituma katika kazi, kumsikiliza bosi kile anachokitaka anaona akifanya, na kujitahidi na kuwa makini sana na wateja, kuzungumza nao vizuri, kuwapa huduma ambayo ni nzuri. Na maana nisingekuwa ni mtu ambaye ni mjeuri, sidhani kama tungekuwa hapa mpaka sasa.
Unawaambiaje wafanyakazi wengine ambao wanakutazama na kukusikiliza?
Kwa wengine ninapenda kuambia wawaheshimu mabosi zao, pia wawe makini na kazi zao. Maana hii swala la kazi, kazi ni ngumu kuipata. Sio kwamba ukiipata kazi unaweza ukapata sehemu nyingine, maana kazi ni ngumu kwa sasa. Ninawashauri watu wengine wawe makini na kazi zao, waheshimu kazi zao, waheshimu mabosi zao, waheshimu pia na wateja, wawe nao makini sana katika kauli zao za kibiashara.
Pia namshukuru Bwana Hashimu ambaye ni bosi wa mtoto wangu Nadia kwa kuweza kuwa mvumilivu katika kazi ambazo anazifanya mtoto wangu, kwa sababu sisi ni binadamu tunakuwa na mapungufu mengi, lakini kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu ametuhusia sana kuwa na subira. Sisi sote tuna mapungufu, isipokuwa malaika wa Mwenyezi Mungu tu, na Mwenyezi Mungu ndio ambao ni wakamilifu, lakini sote tunatembea tukiwa na mapungufu. Pia nakumbuka kipindi mwanangu mara ya kwanza amepata hii kazi, alikuja akaniambia, mama, Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata kazi hapa. Kitu cha kwanza nilichomuhusia mwanangu, nilimwambia mwanangu Nadia, umepata kazi hapa, naomba uende ukafanye kazi, ukafanye kile kilichokupeleka. Waheshimu wakubwa kwa wadogo, mheshimu bosi wako, japo hujakamilika, lakini kikubwa unatakiwa uwe na moyo wa uvumilivu kwa wateja, kwa sababu kuna wateja wengine wanakuja na kauli ambazo sizo. Ukizingatia wewe ni mtoto wa kike, utakutana na misukosuko mingi katika kazi zako, lakini kikubwa ni kuwa mwadilifu, kuwa na subira na kuzingatia kile ambacho kimekupeleka pale. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu binti yangu hajaniangusha. Kwa yale yote ambayo nimemhusia, nafikiri matunda yake ndo haya hapa ninayoyapata. Naona bosi wake amempongeza, amempa cheti. Pia mimi mwenyewe najivunia kama mzazi kwa sababu hajaniaibisha.
Jina naitwa Alex, ni jirani yake na Nadia. Mimi napenda kupongeza kwa kitu kilichofanyika leo. Kwanza mimi nimeshangaa sana. Nadia nimeshawahi kumwambia siku moja, kumwambia da, yani wewe unatakiwa uwe mfanyakazi bora. Iwe sikukuu, iwe siku ambayo unaumwa, wewe unakujaga kazini. Kuna siku nishawahi kumwambia Nadia. Sasa cha kushangaza leo asubuhi, nimekuja tu asubuhi nikamkuta kashafungua, yuko peke yake. Nikamuuliza Nadia, yani wewe mvua iwe yako, jua lako, umeshafika asubuhi wote hata hawajafika. Kwamba da, wewe ungekuwa kijijini, ingekuwa ni ile familia ambayo haikosi chakula kwa sababu ni mchapakazi, fanya kazi bora. Akacheka kweli. Ah, leo wewe hii asubuhi. Sasa nimekuja kushangaa leo eti ndio anafanywa surprise. Kwa kweli ni jambo mimi nimefurahi sana. Kwa kweli Nadia, kwa kweli mimi mwenyewe mpaka nimefika umri sijawahi kuona mfanyakazi kama huyu. Ni mstaarabu, hajawahi kuchukia, agombanage na mtu. Huwezi kusikia na kuanza na mteja. Hata sisi majirani hakuna mtu ambaye ashawahi kugombana naye hata siku moja. Kwa kweli Nadia ni mtu wa tofauti sana. Kwa hiyo mimi naona kwa kweli hii pongezi inapewa ni amstahili kabisa 100%. Hata wengine wajifunze kutokana na huyu binti. Yangu ni hayo.